Uwe wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante.
Karibu tena katika YouTube channel ya Mishen Town. So siku nyingine tena ambapo tunakutana kupeana misimamo ya ligi zinazoendelea huko duniani ambao ni Uingereza, Italy, Tanzania, Spain, Ujerumani pamoja na Ufaransa. Hizo ndo ligi nitakazoonyesha misimamo yao pamoja na matop scorer wanaongoza kwa kuwa na vinara kwa magoli pamoja na Tanzania na nani nyingine, uweze kujua nani anaweza kuongoza. Mimi ni Mishen Town, hakikisha kuona subscribe YouTube channel yangu kama kawa. Na PSG ndo anashika kinara cha ligi ya Ufaransa akiwa kinara akiwa na pointi 57, akiwa amecheza mechi 24, akiwa ameshinda 18, akiwa amesale 3 na amepigwa 3. Marseille akishika nafasi ya pili, Monaco akishika nafasi ya tatu. Ukiona wanaofanyaga vizuri kwenye hii ligi, Lille anachechemea akiwa nafasi ya sita, wakina Lyon huku ona mpaka nafasi ya mwisho kama unavyoona nafasi ya mwisho ambao yeye amecheza mechi 24, ana pointi 10, ameshinda 2 na amesare 4, akiwa amepigwa mechi 18. Hiyo ndio ligi ya Ufaransa. Twende tuone na matop scorer wake. Na hawa ndo matop scorer wa ligi ya Ufaransa, ukiona wamefuatana wenye goli 15 wakiwa watatu na wakiwa ndo vinara wa ligi ya Ufaransa. Ukiona Mbappe ndo akiwa anashika nafasi ya kwanza, lakini pia Neymar pia naye akiwa nyuma kwa goli 2 akiwa na goli 13. Lionel Messi akiwa na goli 11. Hao ndo mastaa wanaopatikana huko Ufaransa. Hao ndo matop scorer wa ligi ya Ufaransa. Twende tuone na ligi nyingine. Hii ndo ligi ya Italy, Serie A, Napoli akishika namba 1 akiwa anaongoza ligi ya Italy akiwa amecheza mechi 23, akiwa ameshinda 20, amesale 2, amepigwa 1, akiwa na pointi 62, akifuatiwa na Inter Milan mwenye pointi 47. Ukiona amewakata gepu ndefu sana. Roma akiwa na pointi 44, AC Milan akiwa na pointi 44, Lazio akiwa na pointi 42, Atalanta akiwa na pointi 41, Juventus akiwa na pointi 32. Unaona, au ndo mastaa wa ligi ya Italy kama unavyoona mpaka nafasi wa mwisho na pointi 8, akiwa amecheza mechi 22, hajashinda hata moja, akiwa amesale 8 na amepigwa 14. Hiyo ndo ligi ya Serie A. Twende tuone na matop scorer wake. So hao ndo matop scorer wa ligi ya Italy. Na kama unavyotazama, wa kwanza mwenye goli 18 akiwa ni wa Napoli, wa pili ni wa Inter Milan akiwa na goli 13, wa tatu akiwa na goli 12, nne akiwa na goli 10. Hao ndo matop scorer wa ligi ya Italy. So kama unavyotazama mpaka nafasi ya mwisho huku watu wamefuatana, lakini saa mara nyingi huwa tunazingatia hawa wa kwanza wa juu wanaoshindana. So kinara ni wa Napoli, lakini pia anaongoza ligi ya Italy pia ni wa Napoli. Twende tuone na ligi nyingine. Hii ndo ligi ya Ujerumani na wanaongoza ligi ni Bayern Munich akiwa amecheza mechi 21, akiwa ameshinda 12, akiwa amesale 7, akiwa amepigwa 2, akiwa na pointi 43 na akiwa na goli 40, akifuatiwa na Borussia Dortmund mwenye goli 17 akiwa na pointi 43, akiwa amecheza mechi 21, akiwa ameshinda 14, akiwa amesale 1, akiwa amepigwa 6. So ukitazama hapa wanalingana watatu wenye pointi 43 kama unavyotazama hapa. Hii ndio ligi ya Ujerumani. Na wa mwisho akiwa ameshinda mechi 2, amecheza mechi 21, amepigwa 12 na akiwa na pointi 13. Twende tukaone na matop scorer wake. Bayern Munich msimu inaonekana kwenye ligi hakisuasua sana, lakini bado ni kinara wa hiyo ligi ya Ujerumani ambao ni Bundesliga.
Hawa ndo matop scorer wa ligi ya Bundesliga huko Ujerumani, ndo kama unavyotazama hapa. Wa kwanza akiwa na goli 13, wa pili goli 12, mwenye goli 11 11. Naona hapa kinara wa Bayern Munich ndo akiwa na goli 10, so wengine wa Frankfurt nani Bayern Munich na wao wakiwa wanaongoza. So hawa ndo msimamo wa matop scorer wa ligi ya Ujerumani. So twende tukuone nao upande mwingine kwamba inakuweje Uingereza, Spain pamoja na Tanzania. Hawa ndo wanaongoza ligi ya uko La Liga Hispania. Ndo kama unavyotazama Barcelona akiwa amecheza mechi 22 akiwa ameshinda 19, amesare 2, amepigwa 1 na akiwa na pointi 59. So huyo ndo Barcelona akifuatiwa na Real Madrid mabingwa wa dunia wakiwa wamecheza mechi 22 akiwa ameshinda 16, wamesare 3 na wakiwa wamepigwa 3, wakiwa na pointi ya 51, wakiwa na goli 29, wakati Barcelona akiwa na goli 38. Real Sociedad ikiwa inashika nafasi ya tatu, Atletico Madrid akishika nafasi ya nne, Real Betis akishika nafasi ya tano. Ukitazama kwa kina Villarreal wao wakiwa wanashika nafasi ya tisa, mpaka wa mwisho aliyoshinda mechi moja akiwa amesare 6, akiwa amepigwa mechi 15, akiwa amecheza mechi 22 na akiwa na pointi 9 tu. Huyu ndio kifunga mkia wa ligi ya La Liga huko Hispania. Njoo tuone na matop scorer wake. Hao ndo matop scorer wa ligi ya La Liga huko Hispania. Na kama unavyotazama Lewandowski ndo akiwa kinara akiwa anaongoza kwa goli 15, wakati wenye goli 11 moja wakiwa wako wawili ambao wanamfukuzia ni Benzema. Naona yeye ndo alikuwa top scorer wa ligi iliyopita na ndo mchezaji bora wa dunia aliyoshinda tuzo ya Ballon d'Or. Na pia ukitazama hapa wanaofuata na 9 na 9 na 9 na 9 kwenye 9 9 wanafuata ni 7 7. Hawa ndo vinara wa ligi ya La Liga huko Hispania. Na twende tukaangalie Uingereza pamoja na Tanzania. Huu ndo msimamo wa ligi ya Uingereza. Mbabe akiendelea kuwa mbabe ambao ni Arsenal akiwa amecheza mechi 23, ameshinda 17, amesare 3, amepigwa 3, akiwa na pointi 54. Wakati wa pili ni Manchester City aliyecheza mechi 24 akiwa ameshinda 16, amesare 4, akiwa amepigwa 4, akiwa na pointi 52, akiwa amemtangulia Arsenal goli 1. Manchester United amecheza mechi 24 akiwa na pointi 49, akiwa amemtangulia pia Arsenal goli moja, nani mechi moja. Wakati Tottenham akishika nafasi ya 4, Newcastle nafasi ya 5, Fulham nafasi ya 6, Brentford, Brighton nafasi ya 7, Liverpool nafasi ya 8, Brentford nafasi ya 9, Chelsea nafasi ya 10, Aston Villa nafasi ya 11, Crystal Palace nafasi ya 12, Nottingham Forest nafasi ya 13, Leicester City nafasi ya 14, Wolves nafasi ya 15, Everton nafasi ya 16, Bournemouth nafasi ya 17, West Ham nafasi ya 18, naona yuko kwenye mstari mwekundu, Leeds nafasi ya 19, Southampton nafasi ya 20. Hao watatu wa mwisho ambao ni West Ham, Leeds pamoja na Southampton wakiwa wanashika kifunga mkia, na West Ham wakiwa wanachechemea kweli, lakini nafasi zake mara nyingi huwa ni za juu zaidi kama unavyoona Arsenal akiendelea kuwa mbabe wa ligi ya Uingereza, Premier League huko Uingereza. Ngoja tuone na ma top scorer wake. Hawa ndo ma top scorer wa ligi ya Uingereza, Premier League huko England. Kama unavyotazama, aliendelea kushika kinara alikuwa ni Haaland, na alianza kwa kishindo na bado anaendelea kukiwasha moto akiwa na goli 26, akifuatiwa na Harry Kane mwenye goli 17, akifuatiwa na Rashford mwenye goli 14, akifuatana na wapo wawili wenye goli 14, Kuna goli 11, kuna goli 10, kuna goli 10, kuna goli 9, kuna goli 9, kuna goli 8, na hawa ndo matop scorer wa ligi ya Uingereza. Ukimtazama Saka hapa, kijana ambaye yuko moto wa Arsenal akiwa na goli 9 na akizidi kuimprove timu yake ya Arsenal iendelee kuongoza ligi hiyo. Ndio matop scorer wa ligi ya Uingereza. Hebu twende tukaone na Tanzania. Young Africans ndo akiwa kinara wa ligi ya Tanzania Premier League NBC Tanzania, wakati akiwa amecheza mechi 22 ameshinda 19, amesare 2, akiwa amepigwa 1 na akiwa na pointi 59. Simba Sports Club hao wakiwa wanashika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 22 wameshinda 16, wakiwa wamesare 5, wamepigwa 1, wakiwa na pointi 53. So wakiwa wanalingana na Yanga kwa michezo, lakini pointi wakizidi wa sita. Singida Big Star akishika nafasi ya tatu akiwa na pointi 44 akiwa amecheza mechi 23. Azam naye akiwa amecheza mechi 22 akiwa ametanguliwa mechi moja na Singida Big Star lakini akiwa na pointi 43 akishika nafasi ya 4. Geita Gold nafasi ya 5, Kagera Sugar nafasi ya 6, Namungo nafasi ya 7, Mtibwa Sugar nafasi ya 8, EF nafasi ya 9, Mbeya City nafasi ya 10, Dodoma Jiji nafasi ya 11, Kinondoni KMC akiwa anashika nafasi ya 12, Coastal Union nafasi ya 13, Tanzania Prison nafasi ya 14, Polisi Tanzania nafasi ya 15 akiwa kwenye mstari mwekundu kuelekea kushuka daraja, wakati Ruvu Shooting wakiwa wanashika nafasi ya mwisho wakiwa wameshinda mechi 4, wamecheza mechi 13 wakiwa wamesare 5 na wakiwa na pointi 13, 17 akiwa amepigwa mechi 14. Ngoja nao watuone matop scorer wa hii ligi.
Ili uwe wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante.